Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, karibuni kwenye Simba Show. Jina langu ni Abdulkareem Simba. Kote ulimwenguni, kutokana na janga hili la corona, Ramadhani hii itakuwa ni tofauti sana kulinganisha na Ramadhani zingine, kwa sababu imekuwa ni ada Waislamu wote ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani kukusanyika pamoja na kupata futari kwa pamoja, lakini kutokana na kafyu iliyowekwa, inamlazimu kila mmoja kuwa ndani ifikapo saa 1. Mashekhe wetu wamejitokeza na kuiomba serikali ya Kenya kuweza kuextend wakati huu na kuipeleka kutoka saa 1 hadi saa 3.
Tungeomba idara ya usalama na idara ya afya waweze kupunguza wakati wa kafyu, waweze kuweka saa 3 au saa 4 ikiwezekana.
Lakini tuko na kiongozi wetu Chief Kadhi. Unalizungumziaje hili swala?
Serikali ingepeana juzi wakati wa Easter na Good Friday, lakini kama haikupeana kwa Wakristo, kwa hivyo pia ni sawa isipeane kwa Waislamu wakati wa Ramadhani.
Do, kufananisha huko vipi? Watu wa Mombasa mnamwambiaje Chief Kadhi?
Sikiza Chief Kadhi, wa unazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Allah tuambia Chief Kadhi, sikiza nakwambia Chief Kadhi ambaye walipwa na Uhuru Kenyatta na Joho wanaokulipa wa Amerika kama kulipa pesa uno fishto bonto bonto fishto masajido shushi hatasha shu.
Nakuona mzee wangu hujavaa shati, eti wasemaje?
Uhuru atatoa order, niko na imani na Uhuru aseme misikiti isitiwe kufulu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sheikh Kadhi, naona masiku ndo tayari yanadidimia, tutangazie mwezi.
Tarehe 1 ya Shaban ya mwaka huu. Kwa hivyo Jumamosi ndiyo tutaanza kufunga hapa Kenya.
Na ndugu zangu Waislamu, kutokana na swala hili la kuonekana kwa mwezi, Sheikh Vumbi kutoka Mombasa awasiliana na Sheikh Kadhi na kumueleza kwamba mwezi umeonekana na watu 5 sehemu za Funzi Bodo, Kwale constituency, na hii ndo conversation yake akizungumza na Chief Kadhi wa Kenya.
Sasa hivi hizi pinde hizi kama about 30 minutes ago tumepata habari toka sehemu za Funzi Bodo kwamba kuna watu wameuona mwezi.
Naam, naam. Ah, Bondo.
Bodo, sehemu za Funzi Bodo.
Oh, okay.
Funzi ni sehemu za Msambweni constituency hiyo, Kwale County, kwamba mwezi umeandama, na mimi nimeongea nao, nimepata mawasiliano kutoka na shekhe mwingine hapa Diani hapa, nipigia simu nikamwambia nipatie namba za huyo mtu ambaye amesema wameuona, nikaongea naye akanithibitishia, nikataka kumwapisha, akaniambia hata nishapishwa, nimeongea na Sheikh Mwaito kadhi wa Kwale, walikuwa watu watano wanavyosema.
Okay.
Kwa hiyo kuna hizo habari ambazo zimekuja kuchelewa, lakini ni kwamba mwezi umeandama sehemu za Funzi Bodo.
Ah, okay. Ni vile sasa time imepita, mara nyingi tunainsist watu wapige mapema.
Yes.
Ingekuwa wewe umeona, manake yule anayeona akipiga huwa ni rahisi sasa kuni convince, lakini sasa wewe ni third party.
Na kama mimi nimeverify hiyo information nikaijua kwamba ni ukweli.
Sasa ubaya ni vile tusha kikao kimefungwa, shaona pia ni out of that time na tushaondoka. Sasa there is no way I can correct.
Go back.
Yeah. Na kama iko na makosa mwisho tutajua labda mwezi ukiisha.
Naam, Sheikh Bahero, unamwambiaje huyu ndugu yangu?
Wallahi billahi tallahi, nasema tena sasa, Chief Kadhi atuvuruga, Chief Kadhi wetu wa Kenya atuvuruga sana sisi Waislamu wa Kenya, na ilikuwa si haki kwa Chief Kadhi kutufanya namna hii.
We are telling the Chief Qadi you are out of order and you cannot divide the Muslim Ummah in Kenya.
Naam, ndugu zangu Waislamu, nikupeleke moja kwa moja mpaka 001 Mombasa County. Tukutane na Gavana Joho. Gavana, naona swala sio mbaya hiyo, najua hapo tutapata baji ya mahamri, jilebi, yani utamu utamu wote wa pwani kule utapatikana. Una mipango gani na hizi chakula?
We designed this program so that we create for you an enabling environment for you to stay at home.
Naam, Gavana Joho, najua wewe hutokwenda Al Hikma, tupo tayari, tupe kazi hiyo.
And the volunteers that are led by Mahmoud of Red Cross.
Oh, haya.
Ili watu waweze kufuturu majumbani.
Na Ramadhani ya raundi najua Waislamu wa pwani, maana mambo itawaendea safi. Jamani, Waislamu pale kuna nani? Mbona naona wabeba maiti wanapita hapa jamani, taratibuni. Eti mama sishukuru, umepata mzigo wako huko, unauonaje?
Kuna chakula cha kuliwa Ramadhani hapa? Kuna chakula cha kuliwa Ramadhani hapa?
Hii hakuna sukari hapa.
Gavana mpaka leo hii ukula chakula.
Unga sima na pojo watu hula Ramadhani.
Lakini mama yetu una maneno tofauti, wasemaje?
Huu mtele ni ule local. Ule yule mwanamke aliukashifu ule ndo mimi naupata nikaupika.
Tia ambayo
Tena Bwana Joho nakushukuru sana kwa local. Mtu kama mimi kazi yangu ilisimama tarehe 23 mwezi wa jana. Sina hata pa kupata income wala hata chakula.
mbona utakuletea presha? Kuna masukari tuongeze na presha.
Mwambie mama ni mshenzi, mjinga, pumbavu, pumbavu. Kama kuna sheria anakamatwa, atandikwa viboko huyo, hana adabu.
Do, kumbe ni hivyo. Ambebeni. Naam, Sheikh Zuddin, naona upo machoini kama mimi. Unasemaje kuhusiana na futari?
Hakuna futari nzuri kama kumpa mtu nini bahasha, kwa sababu ukimwalika tambi pengine akwambia mimi nina sukari, ukimwalika samaki wa kupaka mimi nina kolosta, lakini je, ile noti ya 1000 kuna mmoja atanena hii bwana mimi haina. Kwa wenye maradhi yote huwafaa.
Naam, ndugu zangu Waislamu, tumefika mwisho, ila kabla hatujaondoka, eti Shenyuno unawaambiaje mabachela?
Zima tizama, sisi ambao tuna ndoa tunaambiwa hivi, yenye mlokuwa hamjaoa funga yenu ngumu sana nyie. Nyie funga yenu ngumu, maana mnafunga, mnaendelea na kufunga, mnaendelea na kufunga. Siye tumerahisishwa usiku, mengine twafungua. Nyie mtafungua? Kijana oa we, acha mambo hayo.
Wapi Ustadh Ibrahim?
Naam, ndugu zangu Waislamu, kawaida kilicho na mwanzo hakikosi na mwisho. Basi tumefika mwisho wa Simba Show. Barakallahu fikum, nawashukuru nyote mlioungana pamoja na mimi hadi tutakapokutana tena. Naam, nipo hapa kwenye HIMAJ Boutique ambapo tumeandaliwa vitu safi safi za kimataifa yani.
Safi, ukizungumzia Panjapi za kisimba simba zaidi yani.
Naam, nyote mnakaribishwa. Vitu ziko za wadhifa wadhifa, zipo buibui za kina mama na dera na makubadhi za kila aina, kuanzia watoto wachanga mpaka watu wazima wenye kuelekea.
Ala la kimafuta mafuta ud, yani udi za kila aina zipo hapa, harufu safi nyumbani utaipokea.
Vile vile tupo na marashi hapa. Ngoja nijiwadhifishe kidogo. Pa bei ni maridadi zaidi.
Naam, nyote mnakaribishwa hapa HIMAJ Boutique iliyo sehemu za California mkabala na Mabrook Apartment, sehemu za Beirut. Nyote mnakaribishwa. Naam, mwambie rafiki amwambie rafiki kwamba HIMAJ ni balaa.